Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inakuletea huduma mpya na rahisi ya kuboresha taarifa zako za umiliki wa ardhi na mashamba kupitia simu yako ya kiganjani. Kupata huduma hii, tuma neno ardhi kwenda nambari 15774 na ufuate maelekezo. Huduma hii ni bure kwa wateja wa mitandao yote ya simu nchini. Toa taarifa zako sasa kwa usimamizi bora wa ardhi na mashamba.
Kituo cha afya Magugu kilichopo wilayani Babati mkoani Manyara kinatarajia kuanza kutoa huduma ya upasuaji baada ya kupata vifaa vya kisasa vya kutolea huduma hiyo kutoka shirika la kimataifa lisilo la kiserikali la Lotary Club. Mbunge wa jimbo la Babati Vijijini Jitu Soni amesema hayo wakati wa hafla fupi ya kupokea msaada wa dawa za aina mbalimbali zilizotolewa na kampuni za Magugu Farms na Krishna Seed zilizoko katika kijiji cha Matufa kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu uliozuka wilayani humo. Beni Mwaipaja ana taarifa zaidi.
Wilaya ya Babati mkoani Manyara imekumbwa na ugonjwa wa kipindupindu ambapo hadi kufikia jana kulikuwa na wagonjwa 18 ambao wameugua ugonjwa huo, huku wengi wao wakitokea katika kata ya Magugu. Wadau kadhaa wamejitokeza kusaidia jitihada za serikali za kupambana na ugonjwa huo, zikiwemo kampuni mbili za Magugu Farm na Krishna Seed ambao wametoa msaada wa dawa za aina mbalimbali kwa ajili ya kukabiliana na ugonjwa huo.
Tumeamua kusaidia hii dripu na madawa. Tulimuuliza bwana afya akatuelekeza, ndio tumeleta.
Saidia hapa kwa wanakijiji kwa sababu ya hizi matatizo ya pindupindu. Kwa hiyo inaona kila mara nasaidiaga na hiyo ndio naona sema tusaidie.
Sie tumefurahi mradi tutibiwe miguu ipone, na kipindupindu hicho wanasema tupone, ila tusinyanyasike. Kama sisi wazee tunakwenda na fimbo, nikinyanyasika nitakuwa mgeni wa nani?
Akizungumza baada ya kupokea msaada huo, mbunge wa jimbo la Babati Vijijini Jitu Soni, pamoja na kuwapongeza wadau hao wa maendeleo kwa msaada wao, ameelezea mikakati ya kuboresha huduma za afya katika kituo hicho kwa kuanzisha huduma ya upasuaji.
Tuwashukuru sana sana kwa msaada huu, na pia tuendelee kuomba wengine wote waendelee kutuchangia katika kituo hii. Tunataka hivi karibuni tutazindua chumba chetu cha upasuaji. Theater imeshakaribia kukamilika, kulikuwa na marekebisho madogo na vifaa vingine vyote vile muhimu tayari tunayo. Kwa vifaa sisi imekaribiana tuwe na hadhi ya hospitali.
Daktari mfawidhi wa kituo cha afya Magugu Obi Kavasha amesema kuwa chumba cha upasuaji kimekamilika kujengwa pamoja na kuwekewa vifaa vyake muhimu kwa ajili ya kuanza huduma hiyo ya upasuaji.
Kwa wale wamama ambao wanakuja na bahati mbaya uzazi hauendi unakotakikana, basi badala ya kuwarifaa kwenda Babati au mkoani, tutakuwa tuna uwezo wa kuwasaidia. Ndio upasuaji ambao tutakuwa tunaufanya, ukiacha zile minor surgeries za ndogo ndogo ambazo tutakuwa tunaendelea nazo. Na kwamba kufunguliwa hapa ina maana sio kwamba sasa basi wagonjwa hawatakuwa referred. Kuna cases zingine zinakuwa ni complicated, lazima tu.
Kituo cha afya Magugu kitakuwa kituo cha kwanza kwa mkoa wa Manyara na huenda katika kanda ya kaskazini kuwa na huduma hiyo ya upasuaji. Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.